Na jumla ya Isajalatul Maani katika masailu tasawufi, na tuna maneno mazuri sana mitaa hii, au la zaidi tuyaandike ubaoni ili tuyapatie maana ile nakli ambayo twaijali katika hichi kitabu. Sharti ni idha kunta fi qaumi, ikitokea sawa unaishi na watu, upo na watu, na aghlabu iko hivyo, mtu aishi, una shida we uishi mwenyewe tu, lakini kwa sababu utakuwa na marafiki jamaa wanaokuzunguka, na hawa utawapata katika pahala pengi, aidha katika nyumba unayoishi, kazini kule, lakini kullu makani wanapatikana watu. Ukiwa na watu, fasahib khiyarahum, kuwa na rafiki na wale wazuri. Tunazungumzia nini? Asuhba, taathari ya masailu sahabi, namna ambavyo mtu anaathirika katika tabia nzuri ama njema ama tabia mbaya isiyofaa, pale tu atakapokuwa na miamala ya usahiba na watu wazuri au miamala na usahiba na watu wabaya. Sawa. Idha kunta fi qaumin fasahib khiyarahum, sharti ukiwa na urafiki na watu chagua wazuri ha? Fakhtar sahiba qaumi sahibu khiyarahum, wale wazuri wao tenga nazo, sawa, tembea nao, kuwa marafiki wako wazuri. Wala tashabe al-arda, wala usiwe na usahiba na watu wabaya. Fatarda, utapomoka katika khuluqi, tabia zako zitashuka kwa sababu ya usuba na watu wabaya. Maaradi, lakini nawe tutakujumlisha katika watu wahovyo wasiokuwa na maana, jumla yao naingia tu. Bila shaka inakuwa ndivyo. Fulani bwana alipohama kahamia pahala pengine, kazi alipoihama amehamia kazi nyingine. Hii tabia hii hakuwa nayo. Urafiki una wasiwasi kwamba kijana pana watu anawaiga au anampoteza. Kwa hiyo tafuta watu wazuri ambao watakushawishi uchukue mazuri kutoka kwao. Wanasemaje? Anil mar'i la tasal, kuhusiana na mtu alivyo hasa tabia zake yukoje, usimwangaike, usihangaike kumuuliza yeye. Wasal an qarini, mtafute mtu wake wa karibu, ndio utajua tabia za huyu sawa sawa. Ulizia kwa huyu, e bwana we unataka hichi na hichi, kwa huyu nitakipataje? Mfano mdogo tu, pana rafiki sasa unataka kujua tabia zake huyo rafiki zipo vipi, basi ulizia rafiki yake, kila kitu utakipata pale. Fakullu qarini bilmuqarani yaktadi, kila walio watu na maungano. Fakullu qarini, kila sawa sawa maungano ya mtu kwa mtu, bilmuqarani, kwa kule kuungana, kwa maana ndani yake pakapatikana usuhba, yaktadi, wanaigana, anafuata yale mazuri. Kama itakuwa rafiki ni mwema, mtu mzuri, khiyar, atakuwa ni mtu mbaya kama yule aliyesuhubiana naye ni jambazi. Sema man tashabbaha biqaumi farubama yuaddu minhu, mara nyingi anahesabika. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukajiingiza kwenye matata ambayo wala jibu lake hatutokuwa nalo ni rafiki yake. Bwana we, kwenye hili rafiki yake naye pia anaingia. Inawezekana ukawa si mwenye tukio, lakini kwa sababu ya usahibu tu na wale majambazi na wale watu wa hovyo, na unajumlishwa jela. Nini? Huu ni mwaya na wa maisha haya. Je, katika masala ya kitabia njema ama mbaya, ambako ndiko tunakosema taathiri ya usuhuba ni jambo muhimu sana na limezingatia na kigezo kikubwa sana tunakiona katika masala ya tasawufi. Uzuri unapowaona watu wema, Mawali mbalimbali, wacha Mungu mbalimbali walisuhubiana na watu wema, wakaiga yale mazuri. Achilia mbali kusomeshwa tu, kuna kule kuiga. Tasawufu inazingatia hilo nalo pia. Kwa hiyo hii ndio tasawufu. Unapoizungumza tasawufu inaangalia vitu kama hivyo. Angalia takarani ya sahaba as-suhba, namna gani panaonekana kwenye tasawufi ni jambo muhimu sana. Alafu nasemaje tasawufu iwe ni kitu ambacho hakifai? Elimu zake ndo kama hizo, inazingatia pia namna ya miamala katika upande wa usuba. Nasema wama nala sahaba ridwanullah alaihim hadha almaqama assamiya, hawakupata masahaba hii daraja ya juu sana walioipata kwa Mwenyezi Mungu, wa darajata rafia, na daraja ya juu sana, baada ankanu fi dhulumati aljahiliya, baada ya muda mrefu wako katika giza la kijinga, kwa maana hawana taaluma, illa bimusahabatihim lirasulillah, ila walipoyaacha yote wakawa ni watu wa karibu kwa Bwana Mtume Muhammad, ndio musahaba, kasubiana na Bwana Mtume kila kitu ikawa wanakipata katika namna ya nutki, kwa maana kaulia na fiilia, maneno na matendo yake. Ndiyo maana maswahaba leo wanapigiwa mifano kwa sababu ya ukaribu wao, wao kumchagua rafiki sahiba wao, mtu wao wa karibu alikuwa ni Bwana Mtume Muhammad, wakapata mengi kutoka kwake. Wamujalasatihim lahu, na kukaa naye Bwana Mtume. Wama ahraza tabiuna, na wala hawakupata mazuri tabiina, hadha sharafu ladhima, utukufu mkubwa kama huu, illa biijtimaihim biashabi rasulillah, ila kwa wao kupiga goti kuwa pamoja kila wakati na maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Hiyo ndo tasawufu. Wa mimma, na inajulikana anna risalata Sayyidina Muhammad, ujumbe wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni amatun khalida, unaenea na unaenda moja kwa moja. Khalida, unaishi milele, unaenea, unaishi milele ila qiyami saa. Risala Bwana Mtume ni ama sawa sawa, imekusanya risala ya mtume imekusanya mambo chungu mzima, ujumla wa dini na kila kitu. Khalida, yanabaki hayo ila qiyami saa. Fa inna lirasulillah wurathan min alulama, na kwa Bwana Mtume pana warithi waliomrithi mtume katika watu wenye ilmu, alarifina lillah, wacha Mungu. Warithu an nabiyihim alilma, wamerithi kwa mtume wao ilmu, walkhuluqa, fakadhalika wamerithi nini? Tabia, kwa sababu ndiyo kitendea kazi cha ilmu iliyo njema, basi taathari yake ni mtu kuwa na tabia njema. Kwa hiyo wameirithi ilmu na tabia sawa sawa, walimana na imani, sio wataqwa na uchamungu. Fakanu khulafaa anhu, wakawa ndiyo makhalifa kwa Mtume Muhammad fil hidaya, katika uongofu, wal irshadi, sawa sawa, katika uongofu, lakini pia na maelekezo, wa da'wa ila Allah, na malinganio kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaktabisuna, ikawa wanachota mdogo mdogo tu katika ilmu walizozipata kwa Bwana Mtume, min nurihi, katika nuru ya Mtume Muhammad, mwanga na mafundisho, ikawa wanachota maelekezo kutoka kwake. Liyudhi'u linsaniya, ili wapate kuangazika wanadamu, tariqa alhaqi, waifahamu njia ya kweli, warashadi, na njia iliyonyooka. Faman jalasahum sara, yeyote anayekaa na khulafa wa Bwana Mtume, sara ilaihim min halihim alladhi iktabasuhu, anageuka anakwenda haraka yule anayekaa na maswaba Bwana Mtume, au anayekaa na wale waliokuwa chini ya maswaba au wana wachuoni, basi anaenda haraka haraka ila halihim alladhi, kwenda katika hali ambayo wao iktasabuhu min rasulillah, walichukua, walichuma, waliipata, waliibeba sawa sawa, walijitwisha kwa Bwana Mtume Muhammad hali nzuri. Waman nasarahum, na yule atakayekuwa amewanusuru wao. Ukikaa ukiwanusuru watu wema, kwa sababu yale mazuri ndiyo yatakayotupa sisi taswira kwamba una nusuru nini. Seme tu itakullah, we si mcha Mungu kwenye matendo, hakuna athari yoyote hiyo. Itakullah kweli we ni nasuru, lakini tukuone unafanya. Unaona? Mtu akiyashika hayo faqad nasara dina, huyu mtu ameinusuru dini.
Waman rabata hablahu, na mtu atakayeshikamana na kamba ya Bwana Mtume Muhammad, biha, nasema bihibalihim, unashikana na kamba ya Mtume kwa kushikana na kamba ya maswahaba au wale waliokuja chini baada ya maswahaba, faqad itaswala birasulillah. Ukifanya hivyo kuwashika wale walio chini ya Bwana Mtume Muhammad, maswahaba na tabiina, hakika si vinginevyo umeshakutana na maelekezo na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nafikiri inshallah, kwa sababu tunakwenda iwe ni ilmu, lakini pia tuna kitabu hapa, kuna watu wanafuatilia. Nadhani inshallah, acha niweke kituo, alafu inshallah baada ya mashurubati na maakulati tutajali katika maeneo yanayoendelea.